1 44. Ingia hapo katika kitabu cha Mwanzo 41 hapo 44. Na hebu soma tu hapo, soma kuanzia tu 37 mpaka 44.
Naguo ũndũ ũcio ũkĩonwo ta ũrĩ mwega nĩ Firaũni o na ndungata ciake ciothe. Firaũni agĩkĩũria ndungata ciake atĩrĩ, anga twakĩhota kuona mũndũ ũngĩ ũtariĩ ta ũyũ, wĩ na roho wa Ngai thĩinĩ wake? Firaũni agĩkĩĩra Jusufu atĩrĩ, tondũ Ngai nĩakuonetie maũndũ maya mothe-rĩ, nguuga atĩrĩ, atĩ hihi gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũbarĩrĩri maũndũ na mũũgĩ gũgũkĩra. Tondũ ũcio we nĩwe ũgũtuĩka mũrori wa nyũmba yakwa, nao andũ akwa othe marĩathagwo nĩwe o ta ũrĩa ũriugaga. Ũndũ ngũgũkĩra naguo no gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nake Firaũni agĩkĩĩra Jusufu atĩrĩ, ta one atĩ nĩndagũtua mũrori wa bũrũri wothe wa Misiri. Firaũni agĩkĩruta gĩcũhĩ kĩa rũũri rwake guoko, agĩgĩĩkĩra guoko kwa Jusufu, na akĩmũhumba nguo cia gatani njega, agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo, na agĩtua atĩ athiage ahaicĩte ngaari yake ya kerĩ, nakuo mbere yake kwanagĩrĩrwo gũkiugagwo atĩrĩ, turiai ndu. Firaũni agĩkĩmũtua mũrori wa bũrũri wothe wa Misiri. Ningĩ Firaũni akĩĩra Jusufu atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Firaũni, na nguga atĩrĩ, atĩ bũrũri ũyũ wa Misiri wothe gũtirĩ mũndũ ũkoya guoko gwake na igũrũ o na kana kũgũrũ gwake, tiga o etĩkĩrĩtio nĩwe.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Yusufu alitolewa jela, akaenda akasimama mbele ya Farao, na sasa Farao akampa ndoto yake, naye akatafsiri, na kutoka pale akawaambia vile wanafaa kufanya, naye akainuliwa akapewa mamlaka na Farao. Sasa akawa ndio number 2 prime minister kule Misri. Kule Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikawa kwamba sasa amebadilishwa, ameinuliwa. Yeye sio kama vile alivyokuwa hapo awali. Akawa sasa ni mtu tofauti. Akawa na mamlaka. Akatoa nguo za mfungwa, sasa akavaa nguo ya kitani nzuri. Minyororo alikuwa anavaa kule jela, sasa ikawa ni dhahabu amevalishwa. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye alikuwa anatembea kama mfungwa, sasa atembei kwa miguu, lakini anatembea kwa gari ambao Farao amempatia. Bwana apewe sifa. Na hata anapotembea inabidi, mbeleni kumbuka alikuwa mfungwa, kwa hivyo ilibidi atii amri, ilibidi akiambiwa fanya anafanya, akitumwa anatumwa, anatumika, akiambiwa keti pale anaketi pale. Bwana apewe sifa. Lakini sasa mambo imebadilika. Yeye sasa sio wa kutii amri, yeye ndio wa kupeana amri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa maisha yake Yusufu imebadilika. Siku tu dakika chache na sasa amebadilika. Aliamka akiwa mfungwa na sasa watu wanaambiwa wapige magoti mbele yake anapopita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ikawa ya kubadilika na akawa mtu tofauti, akawa mtu ambaye ameinuliwa, mtu wa kuheshimiwa. Hebu sasa soma 45.
Nake Firaũni agĩtua Jusufu rĩĩtwa akĩmwĩta Zabenathu Panea, ningĩ akĩmũhe Asenathu mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri-ngai wa kũu Onu atuĩke mũka. Nake Jusufu agĩgĩcanga bũrũri wothe wa Misiri.
Endelea.
Na hĩndĩ Na hĩndĩ ĩyo arũgamĩte mbere ya Firaũni mũthamaki wa Misiri, arĩ wa mĩaka 30. Jusufu agĩkiuma he Firaũni agĩtuĩkanĩria ng'ongo ciothe cia bũrũri wa Misiri. Na rĩrĩ, mĩaka ĩyo 7 ya bũthi bũrũri ũcio ũgĩciara irio nyingĩ igĩkĩrĩrĩria. Nacio irio icio cia bũrũri wa Misiri cia mĩaka ĩyo 7-rĩ, Jusufu agĩcicokereria agĩcihaithia makũmbĩ ma matũũra-inĩ.
Amen. Ati tunaona Farao akamwita Yusufu Sefanathpania, akamuoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri, akaweka chakula katika mji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji akaiweka ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Yusufu akainuliwa na sasa amepewa mke. Alikuwa miaka 30 aliposimama mbele ya Farao. Na immediately ameinuliwa na Farao. Tunaona jambo ndani ya huyu kijana ni kwamba alipoinuliwa mara moja alianza kazi. Bwana apewe sifa. Mara moja akaanza kazi, akaenda akizunguka kule kote Misri. Kwa hivyo ile kazi alipewa, hiyo kazi alianza mara moja. Ati akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri. Kwa hivyo akaanza kazi ya kukusanya chakula. Na tunaambiwa Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akachukua chakula kingi sana, akastore vyakula vingi sana kule Misri katika ile miaka 7 ya shibe. Kwa hivyo watu wanapokula tu wakisema, ai, na hii mwaka, hizi miaka chakula ni nyingi, kuna mvua ya kutosha. Watu wengine labda ni kustarehe, wanastarehe katika nchi zingine, lakini Yusufu ni kazi anafanya. Kila chakula wakipata anaenda anaweka, ana make sure kwamba wameweka chakula ya kutosha. Tunaambiwa ilifika mahali hata wakaacha kuhesabu, sababu chakula ilikuwa ni kingi sana hiyo miaka 7. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akakusanya nafaka kama vile alivyokuwa anafaa kufanya. Hebu tuendelee.
Jusufu agĩkĩhaithia ngano nyingĩ mũno o ta mũthanga wa iria-inĩ, o nginya akĩya gũtiga kũmĩgera, nĩ ũndũ ndĩagerekaga. Ningĩ Jusufu agĩciarĩrwo tũhĩĩ twĩrĩ mĩaka ĩyo ya ng'aragu ĩtanakinya, tũgĩciarwo nĩ Asenathu mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri-ngai wa Onu. Nako kairigithathi Jusufu agĩgatua Manase, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte ndiganĩrwo nĩ mathĩna makwa mothe, ona nyũmba ya baba yothe. Nako ga itiema agĩgatua Efiraimu, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte ngĩe na rũciaro ndĩ bũrũri ũrĩa nyarirĩkĩire. Nayo mĩaka ĩyo 7 ya bũthi ũcio warĩ Misiri ĩgĩgĩthira.
Bwana asifiwe. Ati kabla ya kuja miaka ya njaa, kumbuka maono ilikuwa ni kwamba miaka 7 kutakuwa na chakula nyingi, miaka 7 kutakuwa na njaa. Na sasa ni hiyo miaka 7 ya chakula kingi. Tunaambiwa kwamba kabla ya kuja miaka 7 ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamuita jina la yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisaulisha tabu zangu zote ya nyumba yote ya baba yangu. Bwana apewe sifa. Jina Manase kumaanisha kusababisha kusahau. Bwana asifiwe. Causing to forget. Kwa hivyo jina Manase ni kumaanisha kusahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu anasema Huyu kijana amezaliwa akampatia jina Manase, kumaanisha kusahau. Kwa hivyo Yusufu anasema Mungu amefanya asahau tabu aliyopitia kwa nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Kumbuka ndugu zake walimgeuka na wakamuuza. Na sasa kijana wake wa kwanza amemuita jina Manase. Bwana asifiwe. Kusahau. Ilibidi asahau. Hawezi ukaenda mbele kama haujasahau yale ulitendewa mabaya. Bwana apewe sifa. Ilimbidi asahau kila jambo ambayo alikuwa ametendewa, kila kosa alikuwa ametendewa, ilimbidi aiweke nje ya moyo wake. Bwana asifiwe. Sababu angalia vile wengi wetu huenda safarini, hatusahau kile tulitendewa. Bwana asifiwe. Bado tumeshikilia nilifanyiwa, nilifanyiwa. Lakini ukiangalia Yusufu anasema Mungu amemwezesha kusahau yale yote alipitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulimtukana, kama ulimkosea, kama ulimsingizia mambo ambayo hakutenda, Yusufu anasema Mungu amemwezesha kusahau. Bwana asifiwe. Na akaita kijana wake Manase, ati maana alisema Mungu amenisahaulisha tabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili kijana akamuita jina lake Efraimu, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaona majina ambayo anapatia watoto wake. Kwa hivyo kuendelea kwetu lazima tusahau ile ilipita. Angalia ni nini iko mbele. Bwana asifiwe. Angalia ni mahali uko sasa, ni wapi Mungu anakupeleka, ni jambo gani iko mbele yako. Huwezi enda mbele, unataka kufika pale lakini umeangalia nyuma wale walikufanya. Bwana asifiwe. Inatubidi tuangalie kule tunaenda. Bwana apewe sifa. Imagine unakimbia na kule unakimbia umeangalia nyuma, utategwa uanguke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu ilimbidi asahau yale yalikuwa ya zamani. Akaita kijana wake Manase wa kwanza, wa pili akaitwa Efraimu. Kwa sababu Efraimu again ni kumaanisha, yani ni kama fruitful. Bwana asifiwe. Fertile, yani sababu amepata mazao katika hii nchi ambayo alitumwa. Na majina haya tukiangalia sio majina ya Kimisri, ni majina ya Kihibrania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hakusahau kule alitoka, hakubadilika ati sasa amekuwa ni Mmisri. Ukimlinganisha Yusufu na Esau, kumbuka kwamba Esau hata watoto wake walianza kupata majina ambayo hata sio ya Kihibrania, majina ambayo ni ya miungu. Bwana apewe sifa. Lakini huyu jamaa tunaona hata watoto wake yale majina anawapatia ni ya Kihibrania na iko na maana fulani. Hebu endelea.
Nayo mĩaka ĩyo 7 ya ng'aragu ĩkĩambĩrĩria gũũka, o ta ũrĩa Jusufu oigĩte, na mabũrũri mothe makĩgĩa ng'aragu, no kũu bũrũri wa Misiri guothe kwarĩ irio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a bũrũri wa Misiri maitĩkire kũhũta mũno, magĩkaĩra Firaũni amahe irio. Nake Firaũni akĩĩra Amisiri othe atĩrĩ, thiĩi kwĩ Jusufu, na ũrĩa arĩmwĩra-rĩ, ĩkai ũguo. Nayo ng'aragu ĩyo-rĩ, ĩkĩgĩa kũndũ guothe thĩ. Nake Jusufu akĩhingũra nyũmba ciothe iria ciaigĩtwo mũthithũ, akĩenderia Amisiri irio. Nayo ng'aragu ĩkĩneneha mũno bũrũri wa Misiri. Nao andũ a mabũrũri mothe magĩthiĩ Misiri kũrĩ Jusufu makagũre irio, nĩ ũndũ ng'aragu nĩyanenehete mũno kũndũ guothe thĩ.
Sasa sherehe imeisha. Ile miaka 7 ya chakula kingi sasa imefika mwisho. Njaa imeanza kuingia. Bwana asifiwe. Na ni njaa ya miaka 7. Tunaambiwa miaka ile 7 ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri. Ikaanza kuja miaka ile 7 ya njaa. Kama vile Yusufu alivyosema, kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu wakamlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, endeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Bwana apewe sifa. Sasa kumekuwa na njaa, Dunia nzima kumeanza kuwa na njaa, watu wanalia njaa. Misri pia watu wakaanza kuona njaa imeingia, wakakimbia kwa Farao kulia hakuna chakula. Bwana apewe sifa. Vile tuliona Wakenya barabarani wakilia unga unga unga. Bwana apewe sifa. Sasa wanalilia Farao wakimwambia hakuna chakula. Naye Farao anawaambia endeni kwa Yusufu. Yeye ndio mfalme, lakini anawaambia nyie endeni kwa Yusufu, kile atawaambia fanyeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakumbuka tunaambiwa dunia nzima kumekuwa na njaa, lakini Misri kulikuwa na chakula. Ati njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia wa Misri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumekuwa na njaa, watu ni chakula wanatafuta, watu wamekimbia huku na huku, hakuna chakula kila mahali, na Misri ndio kuna chakula. Kwa hivyo watu wameanza kutoka area nyingi kwenda Misri kutafuta chakula. Bwana apewe sifa. Haya, sasa tuanze hapo 42.
Na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu amenyire atĩ Misiri kwĩ irio, akĩũria ariũ ake atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũtũũre mũcũthanĩrĩirie oro ũguo? Agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩnjiguĩte atĩ Misiri kwĩ irio, gĩũkĩrei mũikũrũke kuo mũgatũgũrĩre irio nĩgetha tũtũũre muoyo tũtigakue. Nao ariũ a ithe na Jusufu andũ 10 magĩikũrũka magĩthiĩ kũgũra ngano Misiri. No rĩrĩ, Jakubu ndaigana kũreka Benjamini mũrũ wa nyina na Jusufu athiĩ hamwe na ariũ a ithe, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩgetha hihi ndakae kuona ũũru.
Bwana asifiwe. Ati basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benjamin ndugu ya Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Yakobo sasa imefika mahali wamejua kwamba Misri kuna chakula. Ametuma vijana wake, endeni Misri, ninasikia huko kuko na chakula. Bwana apewe sifa. Lakini hawajui kwa nini kuko na chakula Misri. Bwana apewe sifa. Hawajui kwamba yule waliyemkataa ndio yuko kule Misri. Bwana apewe sifa. Yule ambao walitupa na wakauza, yeye ndio amefanya kuwe na chakula Misri. Bwana apewe sifa. Hawajui hivyo. Sasa Yakobo anatuma hawa vijana wake, anawaambia, nimesikia kuna chakula Misri, endeni mchukue chakula kule. Kwa nini tukufe na njaa? Na tunaona alikuwa na vijana 11, lakini akatuma 10 waende, akabaki na mmoja, Benjamin. Bwana asifiwe. Na Benjamin ndiye alikuwa yule mdogo kwa wote. Na sasa yeye ametuma hawa 10 waende, lakini Benjamin akasema hapana, huyu abaki, mabaya inaweza kumpata. Bwana apewe sifa. Sababu the last time aliachilia kijana wake mdogo Joseph alipoenda na ndugu zake, mabaya yalimpata. Bwana asifiwe. Sasa ni kama haamini ya kwamba wote wanaweza rudi. Kwa hivyo anasema wacha huyu abaki. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, Benjamin alikuwa ni mtoto wa Rachel. Rachel ndiye alikuwa anapendwa zaidi na Yakobo. Bwana asifiwe. Rachel alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Joseph na Benjamin. Bwana apewe sifa. Na Jacob alikuwa anapenda Rachel. Kwa hivyo hata hao watoto wake ni kama alikuwa na wafavor zaidi. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona hataki Benjamin mtoto wa mwisho wa Rachel aende, sababu Rachel kumbuka Rachel alifariki. Bwana apewe sifa. Sasa hataki huyu kijana aende, sababu ni kama the last memory yako nayo ya Rachel. Bwana asifiwe. Anaambia hao wengine, nyinyi endeni, lakini wacheni Benjamin abaki. Kwa hivyo endeni Misri mununue chakula ili tusife. Hebu endelea.
Na rĩrĩ, ariũ a Isiraeli magĩgĩtwarana na arĩa mathiaga kũgũra irio, nĩgũkorwo kũu bũrũri wa Kanani kwarĩ ng'aragu. Nake Jusufu nĩwe wakĩrĩ barũthi wa bũrũri wa Misiri, na nĩwe wendagĩria andũ othe bũrũri ũcio irio. Nao ariũ a ithe na Jusufu magĩgĩthiĩ makĩmũinamĩrĩra, makĩturumithia mothiũ mao thĩ. Jusufu agĩkĩona ariũ a ithe agĩkĩmamenya, no akĩmerigithia akĩmarĩria ta ekũmagũthũkĩra, akĩmoria atĩrĩ, mumĩte kũ? Nao makiuga atĩrĩ, tumĩte bũrũri wa Kanani tũgoka kũgũra irio. Nake Jusufu nĩakĩmenyaga ariũ acio a ithe, no matiamũmenyaga.
Bwana asifiwe. Ati wana wa Israel wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa the 10 brothers wamefika, wameingia Misri, na tunaambiwa kuna watu wengi pia walikuwa wanakuja Misri wanunue chakula. Na hawa ndugu wa Yakobo pia, watoto wa Yakobo pia nao wamekuja wanunue. Kwa hivyo wameingia huko wakiwa wengi pamoja na watu wengine pia. Walipofika wanapata Yusufu ndiye anauza chakula kwa watu wote. Bwana asifiwe. Na the first thing kufika tu hivi, kitu ya kwanza ni kuinama mbele yake. Bwana asifiwe. Sababu kila mtu ambaye anakuja, unajua wanakuja kuomba chakula, wanakuja kununua chakula. Hawa wakikataa kuwauzia ni hivyo, nchi mtakufa bila chakula. Bwana apewe sifa. Sasa nao wamefika, kitu ya kwanza kufanya ni kama tu kawaida, ni desturi, kila mtu anafika pale labda anainama alafu anaongea labda tungetaka chakula kiasi fulani. Kwa hivyo hao ndugu wamefika, na the first thing wanafanya ni kuanguka kifudifudi mbele ya Yusufu, alafu labda kuinuka na kusema nini wanataka. Bwana apewe sifa. Wameinama mbele ya Yusufu. Kumbuka walimuuza Yusufu ili waue ndoto ambayo aliona. Na sasa wameinama mbele yake, wametimiza, wametenda exactly kile maono ilikuwa imeona. Bwana asifiwe. Hata hawaelewi, hawajui. Wao wanajua huyu jamaa ndiye anatuuzia chakula, hebu inameni ndio angalau tukianza negotiations kuwe kuko vizuri. Bwana asifiwe. Sasa wameinama mbele yake. Kwa hivyo kuko na few seconds wameinama, maono imetimia. Bwana asifiwe. Kile Yusufu aliona imetimia. Exactly kile Mungu alimuonyesha imetimia. Hao wenye kujaribu kuua ndoto ndio wanaitimiza. Bwana asifiwe. Hata sio askari waliwalazimisha pigeni magoti, huyu ni mkubwa. Wao wenyewe ndio walianguka mbele yake. Bwana asifiwe. Without hata kushurutishwa, lakini wakaanguka mbele yake na ili wapate sasa kumzungumzia. Ati naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliwauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua. Bwana asifiwe. Lakini alijifanya kama mgeni kwao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alipoona hao wamekuja, aliwaona na akawatambua. Akaangalia akaona, huyo ni Simeon, Juda, akina Lawi, hawa ni wote wamekuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawatambua, lakini akajifanya mgeni kwao. Hakusema ala ni mimi Yusufu. Bwana asifiwe. Akajifanya mgeni kwao. Kwa hivyo wameinama, lakini yeye amejifanya ni mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi nyinyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaan ili tununue chakula. Bwana asifiwe. Sasa anawaongelesha na ukali, ni kama mgeni, ni kama hawajui, lakini ameshawatambua, ameshaona hao ni akina nani, ni brother zake wamekuja. Bwana asifiwe. Anauliza, ni nini mnataka? Wakasema, tumetoka Kanaan ili tununue chakula. Bwana apewe sifa. Hebu endelea.
Jusufu agĩkĩririkana iroto iria arotire imakoniĩ, akĩmera atĩrĩ, mũrĩ athigani, mũkĩte kũmenya ũrĩa bũrũri ũtigĩtwo ũtheri? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Aca, tiguo, mwathi witũ, no rĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩ irio tũũkĩte kũgũra. Na ithuothe tũrĩ a ithe ũmwe, na tũrĩ andũ a ma. Ithuĩ ndungata ciaku tũtirĩ athigani. Agĩkĩmeera atĩrĩ, Aca, nĩ gũka mũũkĩte kũrora ũrĩa bũrũri ũtigĩtwo ũtheri. Nao makiuga atĩrĩ, Ithuĩ ndungata ciaku tũrĩ andũ 12 a ithe ũmwe, tũrĩ ariũ a mũndũ ũmwe wĩ bũrũri wa Kaanani, na atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnyinyi witũ nĩwe rĩu wĩ mũciĩ hamwe na ithe witũ, na nĩ kũrĩ ũmwe ũngĩ ũtarĩ ho. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, Ũguo ndoiga nĩguo rĩrĩa ndamwĩra atĩrĩ, mũrĩ athigani. Naguo ũndũ ũyũ noguo ũkamenyithania atĩ mũrĩ andũ a ma. Sorry. Ũguo ndoiga nĩguo ũrĩa ndamwĩra atĩrĩ, mũrĩ athigani. Naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũkamenyithania atĩ mũrĩ andũ a ma. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Firaũni atũũraga muoyo-rĩ, mũtirĩ hingo mũkoima gũkũ tiga o mũndũ ũcio mũnyinyi wa ithe wanyu okire haha. Rekiai mũndũ ũmwe wanyu agĩre mũndũ ũcio wa ithe wanyu, na inyuĩ muohwo, nĩgetha kũmenyeke kana ũhoro ũcio mugĩte atĩ mũrĩ andũ a ma wĩho kana aca.
Bwana asifiwe. Ati tunaona Yusufu akatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Hawakujua huu ni Yusufu. Bwana asifiwe. Sababu unajua by now hata labda mavazi yake ni tofauti na hata zile nguo amevaa ni tofauti. Bwana apewe sifa. Na hata labda mahali amekaa na mahali wageni wako ni, yani haikuwa rahisi, hata wangefikiria huyu ni ndugu yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lakini yeye akawatambua, wao hawakumtambua. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowatolea, akawaambia, zile ndoto alizowatolea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dakika hiyo naye Yusufu akakumbuka ndoto zile alikuwa ameota. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani yake akaona ndio hii maono imetimia. Bwana asifiwe. Kile nilionyeshwa ndio hii imetimia. Bwana apewe sifa. Akaona akarealize ama akakumbuka ile ndoto alikuwa ameona. Yusuf akawaambia, wapelelezi nyinyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Akawaita hao ni spies. Mmekuja kuangalia utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha Bwana, watumwa wako wamekuja, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Bwana asifiwe. Wanamwambia, hapana Bwana, watumwa wako tumekuja tununue chakula. Bwana apewe sifa. Wanambembeleza ati sisi sote ni wana wa mtu mmoja. We are brothers. Watu wa mtu mmoja, tu watu wa kweli sisi. Watumwa wako si wapelelezi. Sisi sio wapelelezi. Sisi ni watoto wa mtu mmoja na tumekuja tununue chakula. Bwana asifiwe. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Yusufu ana insist, hapana, mumekuja nyinyi ni wapelelezi. Bwana asifiwe. Wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12. We are 12 brothers. Bwana asifiwe. Na wana wa mtu mmoja katika nchi ya Canaan. Na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu. Mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Bwana asifiwe. Sasa wanajaribu kumwambia ukweli, sisi ni watoto wa mtu mmoja, we are 12. Na mmoja ule mdogo yuko na baba yake, na kuna mwingine tena, lakini huyo hayuko, na huyo ni Yusufu. Bwana apewe sifa. Huyo hayuko. Bwana asifiwe. Nikawa kusema labda huyo alifariki, huyo sasa ni marehemu. Bwana asifiwe. Ama hayuko, he's no more. Wanajaribu kumwambia, kumbembeleza, kumwonyesha sisi sio wapelelezi. Yeye ameshajua ni ndugu zake, anajua sio wapelelezi, anajua hawa ni watoto wa Yakobo. Bwana apewe sifa. Anajua hawa ni damu moja na yeye, lakini anajifanya bado yeye ni mgeni kwao, kwamba hawajui, na ndio hawa wanambembeleza ili awapatie chakula. Yusufu akawaambia, Ndivyo nilivyowaambia nikisema wapelelezi ninyi. Kwa hivyo ana insist ninyi ni wapelelezi. Hivyo tu nimesema nyinyi ni wapelelezi. Lakini anawaambia mtabainika kwa njia hii. Aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huku huyo mdogo, ndugu yenu mdogo. Akamwambia basi kama mnasema ukweli, basi hamtatoka hapa mpaka ule mnasema mdogo amebaki na baba yenu akuje. Bwana asifiwe. Yaani sasa Benjamin huyo mdogo akuje, ati mpelekeni mmoja wenu aende amlete ndugu yenu. Tumeni mtu mmoja aende alete huyo mdogo, huyo mnasema amebaki na baba yenu, na nyinyi mtafunguliwa. Hata maneno yenu yahakikishwe kama mna kweli ninyi, ikiwa sivyo, aishivyo Farao, nyinyi ni wapelelezi. Bwana asifiwe. Anaomba basi leteni huyo mdogo mnasema yuko nyumbani. Kama sio hivyo basi nyinyi ni wapelelezi. Bwana asifiwe. Na mtabaki mtafungwa. Ati akawatia wote gerezani siku tatu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akatia ndugu zake gerezani siku tatu ili watume mmoja aende alete Benjamin. Na akileta Benjamin basi mtakuwa mnasema ukweli, lakini kama sio hivyo nyinyi ni wapelelezi. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee 18.
Na mũthenya wa ĩtatũ wakinya-rĩ, Jusufu akĩmera atĩrĩ, tondũ nĩndĩtigĩrĩte Ngai-rĩ, ĩkai ũndũ ũyũ nĩguo mũhonoke mũtũũre muoyo. Mũngĩkorwo mũrĩ andũ a ma, rekei mũndũ ũmwe wanyu ohwo nyũmba ĩyo ya korokoro mũrĩ, no inyuĩ arĩa angĩ mũthiĩ mũtwarĩre andũ a nyũmba cianyu irio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa menayo, na mũcoke mũndehere mũndũ ũcio mũnyinyi wa ithe wanyu. Ũndũ ũcio nĩguo ũgatũma ũhoro ũcio mugĩte ũmenyeke kũna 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 atĩ nĩ wa ma, na mũtigakua. Magĩgĩka o ta ũguo.
Bwana asifiwe. Ati Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kama ni ya kweli, kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mkalete ndugu yenu mdogo kwangu, hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Bwana apewe sifa. Akawaambia, mmoja wenu ubaki hapa, lakini nyinyi wengine muende, lakini leteni huyo ndugu yenu. Mkimleta basi ni kumaanisha nyinyi ni wa kweli. Bwana apewe sifa. Kumbuka hajajionyesha kwamba yeye ni Yusufu. Na unajua kama angejionyesha labda yeye ni Yusufu, vile labda wangezungumza naye ingekuwa tofauti. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu wanajua wanazungumza na gavana wa nchi, Bwana asifiwe, mtu ambao sio wa kabila yao, mtu ambao ni stranger kwa nchi ya ugeni, Bwana apewe sifa. Kosa lolote wanaweza fanya mahala pale watamalizwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kila swali wanaulizwa wajibu kwa ukweli. Bwana asifiwe. Sababu kama wangedanganyana mbele ya gavana huyu, hawa askari sio watu wao, Bwana asifiwe, wangemalizwa. Kwa hivyo ilikuwa lazima waongee ukweli wakiwa mbele ya huyu gavana. Na nadhania ilikuwa ni vyema hivyo hata Yusufu aliongea nao kama yeye sio wao. Bwana asifiwe. Sababu hapo ndio wangeweza kumwambia ukweli. Bwana apewe sifa. Wangeongea na wangetoa kile kiko ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Hawangedanganyana wakijua wanazungumzia gavana wa nchi ya ugeni. Bwana apewe sifa. Lakini kama wangejua ni Yusufu, mara moja wangebadilisha maneno yao. Bwana asifiwe. Unajua hata wewe kama ungeangalia na uone ala ule ni Yusufu. Yusufu na udhireko siku ile tulikutafuta tu kukuona, ulipoteleaje? Bwana asifiwe. Wangebadilisha story iwe ni kwamba hata walikuwa wanamtafuta ni yeye alikimbia, hawakujua kule alienda. Bwana asifiwe. Hata siku nyingi tulikuja mpaka Misri tukaambiwa haujaonekana, wangemdanganya. Lakini sasa akiongea nao kama gavana, ilibidi wamzungumzie ukweli. Bwana apewe sifa. Mko wangapi? Ndugu, tuko na ndugu yuko kule. Kuna mwingine wa 12 ambao alipotea. Baba yetu Yuko Kanaan. Bwana asifiwe. Sisi tu ni chakula tumekuja kununua. Bwana apewe sifa. Lakini anawaelewa. Na ati na sasa wakaambiwa wafanye hivyo, waende walete ndugu yao na mmoja wao abaki ndani. Kwa hivyo hawangedanganya huyu gavana. Hebu endelea.
Nao magĩkĩĩrana atĩrĩ, itherũ ha ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ nĩtwaganire, nĩ ũndũ nĩtuonire thĩna ũrĩa aarĩ naguo mũnene ngoro-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa aatũthaithire na tũkĩrega kũigua. Tondũ wa ũguo thĩna ũcio nĩguo ũratũcokerera rĩu. Rubeni agĩkĩmacokeria atĩrĩ, githĩ niĩ ndiakĩmwarĩirie ngĩmwĩra ũũ, menyai mwĩke kamwana kau ũũru, na mũkĩaga kũnjigua. Tondũ ũcio rĩu nĩtũracokererwo nĩ thakame yako. Nao matiamenyaga atĩ Jusufu nĩekũigua ũrĩa maroiga, nĩ ũndũ haarĩ mũtabuta wa kũmaiguithania.
Bwana asifiwe. Ati wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Bwana apewe sifa. Sasa wanaanza kukumbuka mambo walitenda. Bwana asifiwe. Kile kimeanza kuingia sasa ni true repentance. Wameanza ni kama toba ya ukweli kutoka ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Wameanza sasa kukumbushwa. Nafikiria hata Roho Mtakatifu anawakumbusha yale mambo walitenda. Wameanza kulinganisha matendo yao mabaya na hii shida ambayo imewapata. Bwana apewe sifa. Tunashukiwa kuwa sisi ni wapelelezi. Hii ni sababu ya ile jambo tulitenda. Bwana apewe sifa. Kumbukeni alitulilia, alitusihi na hatukusikia sauti yake. Bwana apewe sifa. Sasa wanaongea kuhusu ndugu yao, ya kwamba ndugu yao aliwalilia, Yusufu alilia. Alijaribu kuwasihi brother zake, akijaribu kuwalilia waache kumtupa, lakini hawakumsikia. Kumbuka hata waliketi chini wakala wakati yule analia kule kwa shimo. Bwana asifiwe. Sasa wameanza kukumbuka, kumbukeni vile tulifanya. Hii ni sababu ya ile jambo tulitenda. Bwana apewe sifa. Wameanza kukumbuka dhambi zao. Wamejikumbuka, wanakumbuka hata wao hawakuwa na huruma. Bwana asifiwe. Yule alipokuwa anatulilia hatukumhurumia, hatukusikia sauti yake, hatukuwa na huruma na yeye. Bwana apewe sifa. Kilio kilikuja kwa masikio yetu, lakini hatukukisikia. Bwana apewe sifa. Nakumbuka hata wanapozungumza hivyo wakiongeleshana, sababu wanaongea na lugha yao, hawaelewi Yusufu anawasikia. Bwana asifiwe. Anaelewa Kiebrania, yeye sio Mumisri. Yeye nakumbuka akiwazungumzia alikuwa hawazungumzii directly na lugha yao. Yeye anaongea Kimisri, mtu anatafsiri pale. Bwana asifiwe. Akiwaita wapelelezi, anawaita wapelelezi na Kimisri, kuna mtu anawatafsiria na Kiebrania, mrero huko na huko na huko. Bwana asifiwe. Ule akisema anasema au wenyewe mokiri huko, nyinyi ni wapelelezi. Bwana asifiwe. Tena kwa hivyo wanatafsiriwa, lakini hawaelewi kwamba lugha yao inaeleweka na yule. Bwana apewe sifa. Sasa wameanza repenting, wameanza kukumbuka mabaya yao, wameanza kukumbuka hata na wao vile walivyo wabaya. Bwana asifiwe. Vile pia na wao hawana huruma ama hawakumhurumia ndugu yao. Wanasema hii jambo inatupata sababu ya ile jambo tulitenda. Bwana apewe sifa. Sasa wameanza kukumbuka. Na ingekuwa ni vyema sana wamjue Yusufu baada ya wao kukumbuka kile walitenda. Bwana apewe sifa. Nakumbuka Yusufu yuko hapo anawasikia. Lakini jambo kwanza kuhusu Yusufu ni kwamba kumbuka aliita mtoto wake Manase, kumaanisha kusahau yale yalipita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu hakuwa amebeba, hakuwa na hasira kwa ndugu zake. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshawasamehe kitambo. Bwana apewe sifa. Hakuwa na chuki, hakuwa anawachukia hawa ndugu zake. Hakuwa anataka waumie. In fact kile alitaka ni awe na wao. Bwana asifiwe. Sababu aliwaona na ndugu zake, alitaka waje waishi nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndani ya moyo wake hakuwa na chuki na wao.
Alikuwa ameshawasamehe, alikuwa hata ameshaita mtoto wake Manase, kumaanisha nimeshasahau yale yote yalinifanyikia. Bwana asifiwe. Kisha akaita mwingine Efraimu, kumaanisha fruitful. Kwa hivyo kuna mazao mengi ambayo Mungu amempatia katika nchi ya ugeni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile Mungu amenipatia, vile ameniinua, hata nimesahau kule nilikuwa. Bwana asifiwe. Kumbuka tunaambiwa wakati Bwana amekubariki, hata zile shida ulikuwa nazo mtu usahau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yuko mahali pengine tofauti, yuko level lingine tofauti, hana vita na mtu, hana revenge na mtu. Bwana apewe sifa. Kama angekuwa na revenge, hata mtu wa kwanza angeshika ni Potiphar, bibi ya Potiphar. Angesema sababu mimi ndio napeana amri, hebu aletwe hapa. Hebu ongea ukweli siku ya leo. Ni kweli vile ulisema ama ni uongo? Bwana hapo inue mikono aseme wewe hivyo. Maheni. Sikumfanyia hivi. Unasikia yeye amesema ni uongo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuwa na revenge na mtu wowote. Na najua labda hata ile nyumba bibi ya Potiphar alikuwa anakaa, alikuwa amenyamaza akijua huyu jamaa anaweza badilika wakati wowote. Bwana asifiwe. Lakini hakuwa na revenge. Ndugu zake ndio hao wamekuja, lakini ndani yake ni upendo uko pale ndani. Ameona ndio hii familia yake, sura ambazo hajaona miaka mingi, watu ambao hajazungumza na wao miaka mingi, watu ambao ni familia. Anaona nyuso ambazo ni familia, watu wanafanana kama baba yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo familia yake imekuja pale, ameishi peke yake kwa nchi ya ugeni. Bwana apewe sifa. Hata kama ameinuliwa, lakini kuna ile kukumbuka, labda nimetoka mahali fulani, kuna watu wetu mahali fulani. Bwana apewe sifa. Ushaona watu wameshuka kwa ndege kwa airport, vile ukimbia wameshika watu wao, sababu hiyo siku nyingi wamekuwa wakiona sura ya watu wageni. Lakini alipo mtu akirudi Kenya anafurahia, hata wengine hutoa machozi. Bwana apewe sifa. Sasa huyu ameona watu wake, hana chuki na wao. Bwana asifiwe. Nao ndio hao wameanza kuambiana, enyewe tulifanya makosa, tulimkosea ndugu yetu, alitulilia hatukumsikia, alikuwa na kilio hatukumhurumia. Bwana apewe sifa. Na hii ndio sababu hii jambo inatufanyikia. Ndio sababu tumekuja hapa tunashukiwa kuwa sisi ni wapelelezi. Bwana apewe sifa. Tuna hii jambo ni sababu ya ile kitu tulifanya. Kwa hivyo mioyo yao imeanza kurudi chini. Bwana apewe sifa. Wanaambiana kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Hatukusikia kwa hiyo shida ili katika hiyo shida hatukusikia, kwa hiyo shida hii imetupata. Ruben akajibu akawaambia, sikuambia nikisema msimkosee kijana. Bwana asifiwe. Ruben sasa ameanza kuwasikizisha uchungu. Mimi si nilikuwa nimewaambia msimkosee kijana, wala hamkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Bwana apewe sifa. Wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Usoma hapo 23.
Nao matiamenyaga atĩ Jusufu nĩekũigua ũrĩa maroiga, nĩ ũndũ haarĩ mũtabuta wa kũmaiguithania.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo wanazungumza, wanarudishiana maneno, Yusuf anawasikia. Bwana asifiwe. Na anaelewa. Kwa hivyo anaanza kuona ndani ya mioyo yao yale mambo walikuwa wakifikiria, yale mambo walikuwa wanapanga, hata ni nani alisema awachiliwe na nani alikataa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anawasikia wakiongea. Bwana apewe sifa. Na ni jambo ya huzuni, lakini mioyo yao imeanza kuvunjika. Wameanza kuwa na repentance ndani yao. Bwana asifiwe. Wameanza kuwa ni kama sasa wanatubu dhambi zao. Wameanza kukumbuka tumetenda mabaya. Hebu tuendelee.
Jusufu agĩkĩmahutatĩra akĩehera harĩ o akĩrĩra. Ningĩ agĩcoka harĩ o akĩaria nao, akĩnyita Simeoni akĩmweheria harĩ o akĩmuoha makĩonagĩra na maitho. Jusufu agĩcoka agĩathana atĩ maiyũrĩrio irio indo-inĩ iria mokĩte nacio cia gũcikuua,
Amen.
nacio mbia ciao mũndũ o mũndũ icokio ikũnia-inĩ rĩake na maheo irio cia rĩĩgu, naguo ũguo noguo mekirwo.
Bwana asifiwe. Ati tunaambiwa akajitenga. Yusufu aliposikia wakiongea, Akaona na kusikia ndugu zake hata wakirudishania maneno pale wakisema tulimfanyia ndugu yetu vibaya. Bwana apewe sifa. Alipokuwa anawasikia, tunaambiwa akajitenga nao akalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu akatoka pale akaenda mahali kando na kulia. Bwana apewe sifa. Aliposikia ndugu zake. Bwana apewe sifa. Sababu ilikuwa ni I think it was hiyo kwa Yusufu, hiyo ilikuwa ni jambo ambalo ilimgusa sana moyo wake. Bwana apewe sifa. Kusikia hapo ndugu zake hata vile wanasema ni sababu ya ule ndugu yetu alipotea. Ni sababu tulimfanyia, hatukusikia kilio chake. Ni sababu ya hiyo ndio hii maneno yanatupata. Kwa hivyo Yusufu hiyo jambo ikamgusa, naye akaenda kando akalia. Alafu akarudi. Kisha akawarudia kusema na wao, akamtoa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. Kwa hivyo sababu alikuwa abaki na mmoja, wengine warudi ili walete Benjamin. Bwana asifiwe. Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka, akamrudisha kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula cha njiani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wale wakapewa chakula, haya ndio hizi chakula, si wamekuja kununua, wamelipa, pesa imechukuliwa. Kwa hivyo wakawekewa chakula chao, wakapakiwa chakula nyingi, labda kwa punda ama farasi zile wako na, wakawekewa nafaka. Bwana apewe sifa. Na baada ya hiyo kila mtu akarudishiwa pesa zake. Bwana asifiwe. Yusufu hakuwa na haja na pesa zao. Bwana apewe sifa. Hawa ni ndugu zake, already wamesamehewa. Wao wanalia tumetenda makosa, hawajui ndugu yao ashawasamehea. Bwana asifiwe. Wao wanaona ndani yao kuna kitu, damu ya ndugu yao ndio inawafuata, lakini hawajui yule wanateta kuhusu already ameshawaachilia. Bwana apewe sifa. In fact anawapenda. Bwana apewe sifa. Anataka waje wawe pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Yusufu aliwapa fedha zao na akawapa kile wanahitaji kwa safari, hata chakula ya kula safarini wakapatiwa. Akawatunza. Kumbuka hawakuwa wametubu kwake, hawakuwa wameomba msamaha kwake. Bwana asifiwe. Lakini already alikuwa ameshawasamehea. Bwana apewe sifa. Ni vile si unajua hata nao wakipewa hiyo, hebu endelea hapo mpaka 26.
Agĩkĩĩra ariũ a ithe atĩrĩ, hĩ, sorry. Nacio ndigiri ciao magĩcikuithia irio icio magũrĩte magĩthiĩra. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũmwe wao aguũririe ikũnia rĩake nĩgetha ahe ndigiri irio kũu kĩraaro-inĩ-rĩ, agĩkĩona mbia ciake irĩ mũromo-inĩ warĩo. Agĩkĩĩra ariũ a ithe atĩrĩ, hĩ, mbia ciakwa nĩ njokie, na irĩ ikũnia-inĩ rĩakwa. Magĩgĩtuĩka nda magĩitĩka kũinaina, makĩũrania atĩrĩ, hĩ, kaĩ Ngai agĩtwĩka atĩa? Magĩgĩthiĩ magĩkinya kwĩ Jakubu ithe wao.
Bwana asifiwe. Ati tunaambiwa navyo ndivyo walivyofanyiwa, wakaweka nafaka yao juu ya punda zao wakatoka huko. Kwa hivyo walikuwa wamekuja na punda ndio wabebe chakula. Mmoja wao alipofungua gunia lake ili ampe punda wake chakula katika nyumba ya wageni, aliona fedha zake. Wewe umenunua chakula, umepeana pesa kidogo, ndani ya chakula unapata kuna pesa zako pale. Bwana apewe sifa. Akaona fedha yake, kumbe iko kinywani mwa gunia lake. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalia imo humo guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, ni nini hii Mungu aliyotutendea? Bwana asifiwe. Unajua wakati mmoja ama wakati mtu yuko guilty ya jambo amefanya, hata anapobarikiwa haoni ni kama baraka, anaona ni kama jaribio. Bwana apewe sifa. Sababu haizi tumerudishiwa pesa yetu, lakini wao wanaona sababu kile nimepewa sistahili kupewa. Bwana asifiwe. I don't deserve kurudishiwa pesa yangu. Kwa nini aturudishie pesa? Labda ni mtego.
Labda kuna jambo lingine tunafaa kufanyiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata walipoona vile wakastuka, bado wanasema ai, hii jambo gani Mungu anatutendea? Bwana asifiwe. Kwa sababu wamepewa pesa na hawakuwa wanatarajia kupatiwa pesa. Kwa hivyo wameogopa kwa kupata pesa na hawaihesabu kuwa ni baraka yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sababu wao wanajua hatustahili kutendewa mema, sisi ni wabaya, tulitesa ndugu yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we don't deserve. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia vile Yusufu alikuwa anasamehe ndugu zake, ni kama vile navyo Yesu Kristo alivyotusamehe nasi dhambi zetu. Bwana asifiwe. Aliwasamehe na njia moja kwamba hata wao wenyewe walikuwa hawaamini amewasamehe. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata ilifika wakiona Jacob baba yao ni kama kufa anakufa sababu ya uzee, walianza kuogopa wakijua huyo akifa Yusufu atawamaliza. Bwana apewe sifa. Hata hiyo kusamehewa bado walikuwa chukui ni kama wamesamehewa. Bwana asifiwe. Vile hata wengi wetu Kristo ametusamehe and we still think ni kama hatujasamehewa. Bwana asifiwe. Bado unaona hapana, kuna kitu imebaki. Bwana asifiwe. Naye ameshakusamehe. Bwana asifiwe. Alifufuka kifoni na kwa hivyo tulisamehewa dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Lakini wengi huwa tuoni ni kama tumesamehewa. Hata wengine wakikumbuka nini walitenda wanaona hawawezi kusamehewa. Bwana asifiwe. Mwingine akiona ni nini mambo yale mabaya ameshatenda anaona ni kama hafai kusamehewa. Bwana asifiwe. Wengine hata wanaona hawafai kubarikiwa sababu ya wao kuwa wabaya. Bwana apewe sifa. Bila kujua kwamba Kristo alitupenda. Bwana asifiwe. Hivyo tu tunaona Yusufu anapenda ndugu zake waliomtendea mabaya. Hivyo ndivyo Kristo alitupenda na sisi pia, hata kama tulitenda dhambi. Bwana asifiwe. Hata kama tulimkosea, hata kama tulitenda maovu machoni pake, hata kama tulimkataa, bado yeye alitupenda. Bwana apewe sifa. Na kile ametupatia ni bure, kuonyesha sio matendo yetu ilifanya tusamehewe. Bwana asifiwe. Hawa ndugu hakuna mazuri walitendea Yusufu ndio akawasamehe. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona wako na wasiwasi nyingi, hata wakikaribishwa bado wako na wasiwasi. Bwana asifiwe. Tuyadoru muno, yale tulitenda tunafaa kupigwa. Bwana asifiwe. Lakini Yusufu alikuwa ameshawasamehe hawa ndugu, lakini hawajui. Yeye anawaambia endeni mulete ndugu yenu hapa. Hebu umefika wapi?
No, 28.
Umefika?
Umesoma 28.
Oh, endelea tu mpaka 35.
Magĩgĩthiĩ magĩkinya kwĩ Jakubu ithe wao bũrũri kũu bũrũri wa Kanani, magĩkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa monete, makiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũnene wa bũrũri ũcio atwaririe agĩtũgũthũkĩra akĩona ta tũrĩ athigani mathiĩte gũthigana bũrũri wao. No ithuĩ tũkĩmwĩra atĩrĩ, tũrĩ andũ a ma, tũtirĩ athigani, tũrĩ andũ 12 a ithe ũmwe cono, na ũmwe witũ ndarĩ ho, nake ũrĩa mũnyinyi ena ithe witũ bũrũri wa Kanani. Nake mũndũ ũcio mũnene wa bũrũri ũcio agĩtwĩra atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩtũma menye wega atĩ mũrĩ andũ a ma nĩ ũyũ, atĩrĩ, ndigĩrai mũndũ ũmwe wa ithe wanyu gũkũ, mũcoke muoe irio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ mĩciĩ yanyu, mwĩinũkĩre. Na thutha wa ũguo mũkandehere mũndũ ũcio mũnyinyi wa ithe wanyu, nĩguo menye atĩ mũtirĩ athigani, no mũrĩ andũ a ma. Na tondũ ũcio nĩngamũcokeria mũrũ wa ithe wanyu, na nĩmũgetĩkĩrio mwonjorithagie gũkũ bũrũri ũyũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa monoragia makũnia mao irio-rĩ, o mũndũ wao akĩona kĩohe kĩa mbia ciake ikũnia-inĩ rĩake. Na rĩrĩ, o ene ona ithe wao mona ciohe icio cia mbia magĩĩtigĩra.
Ati wakaja kwa Yakobo baba yao katika nchi ya Kanaan, wakampasha habari ya yote yaliyowapata wakisema, mtu yule aliye bwana wa nchi alisema nasi kwa maneno makali, akatufanya tu wapelelezi wa nchi. Tukamwambia tu watu wa kweli sisi, wala si wapelelezi, lakini tu ndugu 12 Wana wa baba yetu mmoja hayuko na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo katika nchi ya Kanani. Yule mtu bwana wa nchi akatuambia, kwa njia hii nitajua kama nyinyi ni watu wa kweli. Ndugu yenu mmoja mwacheni huku kwangu, kachukueni nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mwende zenu, mkaniletee ndugu yenu mdogo, ndipo nitakapojua kama nyinyi si wapelelezi, bali ni watu wa kweli. Basi nitawarudishia ndugu yenu, nanyi mtafanya biashara katika nchi hii. Ikawa walipo mimina magunia yao, kumbe bahasha ya fedha ya kila mtu imo katika gunia lake. Nao walipoziona bahasha za fedha zao, wao na baba yao waliogopa. Bwana asifiwe. Wameambia Yusufu nini ilikuwa, nini waliambiwa? Wameambiwa walete ndugu yao. Wakaambia baba yao, sorry, waliambia baba yao Jakobo kila kitu ambayo ilitendeka Misri. Wakamwambia vile wamekutana na mkubwa huko Misri, vile amewaambia, amewashuku wao ni wapelelezi, na akawaambia waende nao. Wakamwambia kwamba sisi tuko 12 brothers wa baba yetu, na yule mdogo yuko kule na mwingine hayuko, na yeye ametuambia ili ajue kwamba kile tunasema ni ukweli, tuache ndugu yetu mmoja tuende tulete yule ndugu yetu mdogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambia Yakobo mambo yale wameambiwa wafanye. Na vile wanazungumza, Simeoni amebaki Misri, amefungwa Misri. Na ili afunguliwe itabidi wapeleke Benjamin waonyeshane ndio huyu yule mdogo, ili Simeoni awachiliwe. Bwana asifiwe. Na sasa wakaanza kuangalia ndani ya magunia yao, wamepata kwamba zile pesa walitumia kulipia chakula, kila mmoja amerudishiwa pesa zake. Bwana asifiwe. Nao wote mpaka baba yao wakaogopa. Bwana asifiwe. Sababu sio kawaida. Unawezaje pewa pesa, upewe chakula na upewe pesa juu yake? Bwana asifiwe. Sio kawaida. Bwana asifiwe. Na ndio nasema kuna wakati hata nasi pia kile Kristo anatupatia tunaona ni kama we don't deserve, sababu ya vile sisi ni watenda dhambi. Bwana apewe sifa. Hiyo ni badala waihesabu kuwa ni baraka, wameanza sasa kushindwa ni mpango gani inafanywa. Bwana asifiwe. Ni nini inapangwa? Ni nini tutaambiwa tumefanya sababu hii pesa iko hapa? Labda tutaitwa wezi. Bwana asifiwe. Na tukumbuke kwamba vile watu tumeambiwa kwa Biblia hata tutaishi kwa nyumba ambayo hatukujenga. Bwana apewe sifa. Lakini wengi wetu hatuoni ni kama tunaweza pewa hivyo tu bure. Bwana asifiwe. Labda kuna kitu, kuna mtego. Hao wote wakaanza kuogopa walipoona ya kwamba fedha zao zimerudishwa. Bwana asifiwe. Chakula wamepewa na pesa wamerudishiwa. Hiyo ni favor kutoka kwa ndugu yao. Bwana asifiwe. Ndugu yao aliwaangalia wakaona, chukueni pesa yenu, chakula chukueni mkule, nyinyi na familia zenu. Haezi lipisha familia yake kukula. Bwana asifiwe. Ni familia yake, kwa hivyo chukueni mkakule nyinyi na familia yenu, na hata ndio hizi fedha zenu chukueni muende nazo. Bwana asifiwe. Hawalipishi. Nao hawaelewi kwamba wako favored. Bwana asifiwe. Hawaelewi ya kwamba kuna favor iko juu yao. Bwana apewe sifa. Sababu yule amekalia kiti ni ndugu yao. Bwana apewe sifa. Kama vile hatuelewi kwamba firstborn wetu amekalia kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Na kwamba ametufavor duniani. Bado tunaenda tukishema, tukiogopa, tukiona huu wasiwasi, wasiwasi. Hatujui kwamba firstborn wetu ndiye amekaa kwa kiti cha enzi, Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na kwamba tunapata favor sababu yake. Yeye ndiye amesema, hebu wekea fulani kwa gala yake, hebu awekewe hii. Hebu huyu mwekee hii kwa biashara. Bwana asifiwe. Muongezee hii, mfungulie hii mlango. Wewe ukiona ikifunguka unafikiria labda kuna watu kuna conmen wanakuchezea. Bwana apewe sifa. Sababu conmen ni wengi siku hizi wamejaa. Bwana apewe sifa. Hatuelewi, hao nao hawajui kwamba it is their own brother amekaa kwa ile kiti. Bwana asifiwe. Hawajui hii baraka imetoka kwa ndugu yao, kwa brother yao. Bwana asifiwe. Brother yao mgani? Ule walikataa. The stone that was rejected, Bwana asifiwe, is now the cornerstone. Bwana apewe sifa. Yule walikataa, huyo ndiye anawafanyia. Yule walikosa kusikia kilio chake, yule walitukana, huyo ndiye amewabariki. Bwana asifiwe. Yule Walikosea na walimtendea mambo hata wao wamesikia uchungu kukumbuka, huyo ndiye amewabariki. Bwana asifiwe. Huo ndio amewapatia bure bila kuhitaji chochote kutoka kwao. Bwana asifiwe. Maka wanaona hapana, hapa kuna kitu, kuna mchezo inachezwa hapa, kuna si hii si kawaida, hatuwezi pewa hii chakula na tupewe pesa juu yake. Bwana asifiwe. Wewe unaweza hata ukienda kwa kiosk useme nipe unga kiasi fulani, sukari nini, upeane pesa kisha upatiwe, alafu upatiwe, chukua pesa yako enda. Utamuuliza kwa nini unanipatia, utakataa hiyo pesa. Bwana asifiwe. Sababu utaona kuna jambo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Na hata nasi pia vile, hebu tuelewe, we have a brother ambao amekaa kwa kiti cha enzi, the firstborn among many. Bwana asifiwe. Sisi mahali tumezaliwa, si tumezaliwa tena, na vile tumezaliwa tena, yule wa kwanza ni Kristo. Bwana asifiwe. Naye ndiye ameketi pale kwa kiti. Bwana apewe sifa. Akiwa ameketi pale on the right hand ya baba yake. Bwana asifiwe. Naye ndiye ametubariki. Bwana asifiwe. Yale yote alipitia, hata kama alipitia sababu yetu, lakini yeye alitubariki. Bwana asifiwe. Yusufu yale yote alipitia, ndugu zake ndio walimsukuma hiyo njia. Bwana asifiwe. Lakini bado anawabariki. Bwana apewe sifa. Nikuonyesha ndugu na dada, upendo iko na nguvu juu ya yote duniani. Bwana asifiwe. Nisikia Bishop akinena hapa asubuhi akisema, hebu fikiria mtu ambaye unatukana na yeye anakuambia nakupenda. Bwana asifiwe. Hao walimtukana lakini yeye aliwaonyesha upendo. Bwana asifiwe. Wao walimkosea lakini yeye aliwaonyesha upendo. Hakuna wakati alirudishia ndugu zake mabaya kwa mabaya. Bwana asifiwe. And that is why huu ndugu alikuwa amebarikiwa. Bwana asifiwe. Ukichagua hiyo njia ya kurudisha mabaya kwa mabaya, nyote mtapungukiwa. Sababu ili utendee mwingine mabaya, lazima kuwe na mabaya ndani yako. Bwana asifiwe. Na kukiwa na mabaya ndani yako, Roho Mtakatifu ameketi wapi? Bwana asifiwe. Ikiwa utaruhusu mabaya ikae ndani yako ndio utendee mwingine, then hakuna nafasi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ndio inatubidi tusamehe hata kama ni uchungu namna gani. Inatubidi tuite watoto Manase hata kama ni uchungu namna gani. Bwana asifiwe. Inabidi useme nimesahau ile imetendeka hata kama ni uchungu namna gani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu nataka ndani ya moyo wangu kuwe na nafasi ya Roho Mtakatifu. The next step nifunguliwe mlango, niweze kupanda juu zaidi, sababu nikikaa hapa na vita na huyu amenitendea makosa, tutakaa mahali pamoja. Bwana asifiwe. Umeshaona wanawake wawili wameolewa katika boma, hakuna ule anaendelea, na miaka mingi wanaishi wakipigana, na wote wameolewa kwa boma moja. Huyu ameletwa, huyu ametolewa. Wewe kuku zako kwa mboga zangu, wewe mbuzi yako imekuja. Yaani wanaishi wakipigana, na hao miaka nenda na rudi unawapata bado wako pale pale, na vita bado ni ile. Hata watoto wakiwa kubwa, usikule chakula kwa ile nyumba. Bwana asifiwe. Hata mnaishi mmekuwa wakubwa na mjui kwa nini mnachukiana watoto, sababu ni mama zenu wamewaambia. Wewe huwa muongei na wale wale huwa hawaongei na nyinyi, na nyinyi ni familia moja. Bwana asifiwe. Lakini mkikuwa mama zenu wamewaambia au nikienda kuwa na mke yako. Bwana asifiwe. Mtumie usho alikuwa akiwatuma wapi? Wakikutuma usiende. Wewe unatuma watoto wangu kwa nini? Bwana asifiwe. Sababu kuna hiyo vita, na vita kama hizo zinatupunguza, zinazuia sisi kuendelea kupanda ngazi. Bwana asifiwe. But wakati tuna upendo, hata kama unaonekana unaonewa, but ile mlango utafunguliwa ni mlango itakuinua juu. Bwana asifiwe. Na ile utainuliwa, hata yule uliacha chini kukufikia ni ngumu mpaka abebwe na watu. Bwana asifiwe. Sababu umeenda juu zaidi. Bwana asifiwe. Na tunaona huyu ndugu akiwa na upendo hata katikati, hata mbele ya watu ambao wanafaa kuchukiwa. Bwana asifiwe. Ukiona kile walimfanyia, hakika kila mmoja yuko like, ai, hapana, mimi ningefanyiwa hivyo singenyamaza. Lakini huyu ndugu hata fedha anawatumia. Bwana asifiwe. Atichukueni hata pesa. Hebu tumalizie.
Nake Jakubu ithe wao akĩmera atĩrĩ, mũrĩ kũninĩra ciana ciakwa. Jusufu ndarĩ ho, onake Simeoni ndarĩ ho, na ningĩ rĩu mũrenda kuoya Benjamini mũthiĩ nake. Maũndũ maya mothe-rĩ, no niĩ marakora. Rubeni agĩkĩarĩria ithe akĩmwĩra atĩrĩ, ingĩkaaga gũgũcokeria mũrũguo-rĩ, nĩũkoraga ariũ akwa erĩ. Nĩ wega ũnengere niĩ mwene, na nĩngamũcokia harĩ wee.
Ithe agĩkiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa ndangĩikũrũkania na inyuĩ, nĩgũkorwo mũrũ wa nyina nĩ mũkuũ na nowe wiki mũtige. Hihi angĩonera ũũru njĩra-inĩ ĩyo mũkũgera-rĩ, mwaya gũikũrũkia mbuĩ ciakwa kwa ngoma nĩ kĩeha.
Amen. Bwana asifiwe. Ati Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu. Yusufu hayuko, wala Simeoni hayuko, na Benjamin mnataka kumchukua naye. Mambo hayo yote yamenipata mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob anakuwa na huzuni. Bwana asifiwe. Sababu hawa wanamwambia toa Benjamin. Atoe Benjamin na Simeon walienda naye hawajarudi naye. Bwana asifiwe. Simeon hamjarudi naye, mmemwacha huko. Haya, Yusufu naye tena mliniambia amepotea. Bwana apewe sifa. Sasa mnataka niwapatie watatu, Benjamin ambaye kwa sasa ndio anapenda zaidi aende na wao. Bwana apewe sifa. Jacob anaona hapana. Bwana asifiwe. Ati Yakobo hayuko, Simeoni hayuko, na Benjamin mnataka kumchukua naye. Mambo hayo yote yamenipata mimi. Ruben akamwambia babaye akasema, uwaue watoto wangu wawili nisipomrudisha kwako. Bwana apewe sifa. Hebu fikiria, wewe hukate yeye. Uwa grandchildren wako wawili. Bwana asifiwe. Kama sita, sasa naye achukue kisu aanze kuua tena watoto wa watoto wake ambao bado ni watoto wake. Bwana apewe sifa. Hata Jacob angemwangalia aseme wewe kimya. Bwana asifiwe. Ati uwa watoto wangu wawili nisipomrudisha kwako, mtie katika mkono yangu nami nitamrudisha kwako. Ruben anasema nipatie Benjamin kwa mkono wangu, mimi nitaenda nitamrudisha. Bwana apewe sifa. Nisipomrudisha uwa nitoshosho. Bwana apewe sifa. Unataka tu sasa, hebu nikuulize, moyo wa Jacob utakuwaje? Ruben, aya, Simeon hayuko, Yusufu hayuko, Benjamin naye pia abaki kule, alafu tena achukue kisu aanze kuua tushosho. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumuongezea hata huzuni zaidi. Bwana apewe sifa. Akasema mwanangu hatashuka pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Jacob akasema mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa naye amesalia peke yake. Sababu Benjamin na Joseph ni brothers wa mama mmoja. Bwana apewe sifa. Wote wamezaliwa na Rachel, mama yao ni mmoja. Kwa hivyo hao ni brothers kabisa. Anaye anasema nduguye amekufa, Joseph amekufa, Benjamin ndiye amebaki. Bwana apewe sifa. Ati mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa naye amesalia peke yake. Mabaya yakimpata katika njia mtakayoienenda, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob ni kama anaonyesha hawezi deal na kifo cha Benjamin. Bwana apewe sifa. Ni kuonyesha Jacob kuna mahali amefika maishani mwake ni kama trust, hana trust sana. Bwana apewe sifa. Unajua vile unaweza sema haya mchukueni, lakini naamini Mungu atakuwa pamoja naye. Hatuoni hivyo kwa Jacob tena. Bwana asifiwe. Hatumuoni hata akisema haya basi Mungu, acha niombe Mungu awaongoze safarini. Bwana asifiwe. Ni kama kile ilitendeka ilimuogopesha. Mpaka sasa hataki kuachilia huu mtoto, sababu anajua nikipatia hawa vijana ambao huenda ikifika mahali wanaua kijiji nzima sababu ati dada yao ameshikwa. Bwana asifiwe. These same vijana walikuwa na Yusufu wakakuja wakanionyesha manguo iko na damu. Bwana asifiwe. Anawaangalia anaona hapana, siwezi wa trust na huyu kijana. Bwana asifiwe. Sitawapatia kijana wangu. Nikiwapatia hiyo jambo itaniumiza ikiwa kuna jambo lolote litakalomfanyikia. Bwana asifiwe. Lakini Jacob hajui yule yuko kule ndio ndugu ya huyu kijana. Bwana asifiwe. Yule amekalia ile kiti akitawala kule ni kijana wake. Bwana asifiwe. Hajui, akiwa mtumishi wa Mungu hata naye haelewi ni Mungu amepanga vipi.
Bwana asifiwe. Sababu kile Mungu amepanga hata Jacob alikuwa haelewi. Bwana asifiwe. Anaogopa kuachilia, lakini hajui kuna kitu Mungu amemtayarishia. Alienda na akawatayarishia mahali pa kuishi. Bwana asifiwe. Kuna mahali wametayarishiwa waende waishi wao na familia zao kwa amani, hata bila kuteseka au kazi ngumu kama mbeleni. Bwana asifiwe. Kuna mahali wameshatayarishiwa kule, lakini yeye bado anaogopa, anaona hapana, sitaachana na huyu kijana mmoja. Bwana asifiwe. Na ajui kule wanaitwa waokolewe. Bwana apewe sifa. Kujeni nyinyi na nyumba zenu zote, muokolewe na hii njaa, muishi hapa na familia zenu zote, mtembee kwa streets mkisemanga ni ndugu ya Joseph. Bwana asifiwe. Watu wanakupisha. Bwana apewe sifa. Ukiwa kule, sababu wakiwa kule Misri, hata wakienda wapi, hata wakienda kuingia mahali unasikia na labda askari anaambia chunga, hao ni watoto wa mkubwa, ni ndugu za wa mkubwa. Oh, pole pole ni piteni. Bwana, sababu Joseph ndiye alikuwa anasema Misri. Bwana apewe sifa. Lakini Jacob hakujua. Hakujua mipango ya Mungu juu yake ni mipango mema. Yeye aliona something bad ilifanyika, kuna mabaya bado itafanyika. Wacha nikae hapa, msininyang'anye huyu kijana. Bwana apewe sifa. Bila kujua. Saa zingine Mungu ametupangia mazuri na hatuelewi. Bwana asifiwe. Haujui ya kwamba the next few steps tu nikifika Misri, hii shida nalia hapa, njaa itakuwa imekwisha. Bwana asifiwe. If I just believe na niende, nikifika pale hii kilio itakwisha. Bwana asifiwe. Ile nimekuwa nikitetesha Mungu nikimwambia ulininyang'anya kijana, ulininyang'anya kijana, haujui hakukunyang'anya, alimpeleka mahali pazuri. Bwana asifiwe. Na ndio huyu sasa anakuleta, njoo uishi naye. Bwana apewe sifa. Lazima Joseph angetengana na familia aweze simama peke yake. Bwana asifiwe. Hangesimama akiwa na familia ambao wanasema wewe ndio ndugu mdogo. Sababu already walikuwa wanaanza kumuingilia wakisema utainuliwaje zaidi yetu. Bwana asifiwe. Na Mungu akamtoa katikati yao. Na kule alimpeleka akamuinua. Bwana asifiwe. Na sasa walipofika hata waulizi swali, wanainama. Bwana asifiwe. Then wanainuka wanasema tumekuja kununua chakula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hatujui mema ambayo Mungu ametuwekea mbele yetu. Bwana asifiwe. Na mipango yake juu yetu ni mema. And it is only this time, I'm sure Jacob alipofika na kukuta Joseph ndiye anatawala kule, ama alipoelewa ya kwamba ni kijana wake anatawala kule, I'm sure hata labda angerudi kwa Mungu aseme pole, nilikudoubt. Bwana asifiwe. Sorry I ever doubted. Bwana asifiwe. Sababu hii miaka yote nimeona ni kama nimeachiliwa na kumbe nimekuwa nikitayarishiwa. Bwana asifiwe. Nimeona ni kama nimetupwa na kumbe niko kwa mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Nimeona ni kama kile alikuwa amenipromise imefungwa, lakini haikuwa imefungwa, kumbe ilikuwa inaendelea, lakini mimi ndio nilikuwa sioni. Bwana asifiwe. Because there are things ambazo zinaendelea kwa maisha yako hauyaoni, lakini Mungu bado anaendelea nayo. Bwana asifiwe. Kuna mambo anakupangia, kuna vile anaunganisha maisha yako na hauoni. Wewe yako tu unateta dire na iliyoshia eu. Dakika hii sahani yangu iko empty. Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo anaunganisha ambayo itafanya hiyo kulia chakula ikwishe. Bwana apewe sifa. If only tutaamini kwamba ni yeye ametuita. Bwana asifiwe. Tuache kuteta, tuache kudoubt Mungu wetu, tuache mambo ya machozi kila wakati. Bwana asifiwe. Hata heri umwambie sijui umepanga vipi, lakini naamini kile umepanga ni mema. Bwana asifiwe. Naweza kuwa sielewi nini itafanyika kesho, lakini najua kesho iko mkononi mwako. Bwana asifiwe. Mambo ni magumu sasa siyaelewi, lakini wewe unayaelewa na wewe utayatatua. Bwana asifiwe. Milango ambayo inakaa imefungwa, sina nguvu ya kuifungua, lakini wewe una uwezo. Bwana asifiwe. Ahadi zako zile umenipatia najua ni za milele. Hakuna neno hata moja yako itafeli. Bwana apewe sifa. Sababu ni wewe umezungumza, ni wewe uliumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu ilikataa kutii sauti yake. Aliposema kuwe kukawa. Bwana asifiwe. Na sababu kuna kitu amesema kwa maisha yako, kama vile amesema, ndugu na dada, amini itatimia. Bwana asifiwe. None of his words itafail. Bwana apewe sifa. Sababu maneno yake ni nguvu. Bwana asifiwe. Tuache kutembea tumejikunyata tukiwa na uoga, hatuko na wasiwasi. Jana kuliharibika, kwa hivyo nina expect kesho kuharibike. Bwana asifiwe. Jana kunaweza kuwa kulikuwa kubaya, lakini kesho ni tofauti. Bwana asifiwe. Usiku inaweza kuwa imekuwa, lakini kesho ni mchana. Bwana apewe sifa.
Na ukiangalia hata Joseph kule kote alienda, hata mambo imtendekee vipi, bado Mungu alimuinua. Bwana asifiwe. Hatujui mpango ya Mwenyezi Mungu, lakini amini ama trust kwa mipango yake. Sio lazima uielewe. Bwana asifiwe. Sio lazima Jacob angeelewa ni nini Mungu anapanga. Bwana asifiwe. Angejua ni nini anapanga, hata labda wangekuwa anamfuata Misri akiwa kwa Potiphar wanampatilia tu chakula huko. Bwana asifiwe. Kuangalia uko sawa, wamesema nini? Sababu unaelewa mipango ya Mungu. Sasa unataka kuna wakati utajaribu kuisaidia itimie. Bwana asifiwe. Na sivyo Mungu anataka nasi, anataka tumwamini. Bwana asifiwe. All things work together for good kwa wale ambao wako kwake Yesu Kristo, wale ambao wanampenda. Bwana apewe sifa. Na tuweza tenda kila jambo kupitia yeye ambaye anatutia nguvu. Bwana asifiwe. Hata tupite katika uvuli wa mauti, Bwana apewe sifa, yeye ndiye atatuokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii dunia tunapotembea, hebu ndugu na dada tutembee ukijua kama wao walikuwa na Yusufu wao, wewe wako ni Yesu. Bwana asifiwe. Na mahali amekaa anakuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anza kutembea na ujasiri. Ukiulizwa swali na mtu angalia kando, mwambie aya, unajua na amekaa kwa kiti. Huyo ni brother yangu amekaa kwa kiti. Nipisheni nipite. Bwana asifiwe. Osho ikae hau ni brother yako. Bwana asifiwe. Na umeamini, si ati ni mchezo. Kila sababu ndugu zake I'm sure kule kote waliingia na ujasiri sasa walipokuwa Misri. Bwana asifiwe. Ni nchi ya ugeni lakini hautaona shida. Tuko kwa nchi ya ugeni lakini hatutaona shida. Bwana asifiwe. Sababu yule amekaa kwa kiti cha enzi ni ndugu yetu. Na hebu tumwache atutendee. Hata kama huelewi mipango iko vipi, mwache akutendee. Nafika hapo kwa leo na Bwana awabariki. Mungu Baba.